Sikiliza hii video mwanzo mpaka mwisho. Kama umekuwa ukijaribu kuacha masturbation mara kwa mara lakini bado unaendelea kufanya tabia hiyo, umekuwa ukiona ni kama mzigo mzito, basi sikiliza hii video mwanzo mpaka mwisho. Ninaamini itakusaidia na utaacha masturbation kirahisi sana. Sasa iko hivi, utakapoona umeielewa hii video, ishare video hii kwa watu wengine nao pia ikawasaidie. Iko hivi, masturbation ni tabia. Tabia hii haujazaliwa nayo, maana yake mpaka hapo kumbe kuna uwezekano wa kuiacha. Okay? Sasa iko hivi, jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuzingatia ili kuachana tabia hii ni kwamba kwanza usijilaumu, kwa sababu hiyo tabia huenda ulishawishiwa na marafiki, na wengi wanashawishiwa na marafiki, ndio maana unajikuta anaanza taratibu kufanya tabia hii akizani kuwa ni njia nzuri ya kupunguza hisia zake za mapenzi, lakini baadaye ndipo anakuja kugundua kuwa ina madhara. Sasa iko hivi, jambo la kwanza usijilaumu. Alafu jambo la pili ni kuamini kuwa utarudi katika hali ya kawaida, yani utaachana tabia hii kivyovyote bila kujali mazingira magumu au ugumu utakaopitia katika kuacha hii masturbation. Kwa sababu mimi natambua haitokuwa rahisi, lakini ukitarajia hivyo ukaanza taratibu, kadri muda unavyozidi kwenda utajikuta unaacha kufanya masturbation. Kuna wengi ambao wameacha, hata wewe unaweza ukaacha. Alafu jambo lingine la kuzingatia ni kujitenga na visababishi au vishawishi vyote ambavyo vinaweza vikaendelea kukushawishi wewe kufanya masturbation. Kuna vishawishi vingi. Moja ya vishawishi huwa ni kutazama video za ngono pamoja na kukaa na makundi ya watu ambao wanaendelea kufanya masturbation. Kwa hiyo kama kwenye simu yako kuna video za ngono, futa hizo video za ngono. Kama uko kwenye website ambazo zinarusha video za ngono, futa hizo website. Kama una marafiki ambao kazi yao huwa ni kuangalia video za ngono, ni kufanya masturbation, jitenge na marafiki. Kaa na watu sahihi ambao watakushauri nini na cha kufanya ili uweze kurudi katika uhali ya kawaida. Alafu kitu kingine, kama ulikuwa ulishapanga kwamba okay, labda kila siku nitakuwa nafanya masturbation katika labda ni saa 2 au saa 5 asubuhi au wakati mwingine labda saa 12, katika ule muda ambao ushazoea kufanya masturbation, utafutie kitu cha kufanya ili kujikipu kuwa busy. Yani kifupi, kuwa busy. Usikae idle, jichanganye na watu. Kama labda ulikuwa unafanya masturbation bafuni, ukifika bafuni oga haraka haraka, nendelea na shughuli zako. Hali hii itakusaidia katika kuacha masturbation kirahisi. Kitu kingine cha kukifanya na cha kukizingatia ni kujiona kuwa utafanya na unaweza ukaacha masturbation. Alafu pia badilisha hata mtindo wa maisha yako kiujumla. Ukibadilisha mtindo wa maisha yako kiujumla, inakusababisha saikolojia yako